Mjomba, shikamoo.
Marahaba. Huu ndo muda sahihi wa kuamka huu?
Mimi mjomba, nimechoka sana kufanya kazi ambayo kila siku mshahara mwisho wa mwezi mshahara mdogo. Mimi bwana tu kazi niache nifanye kazi nyingine mjomba.
Hivi anko, ngoja nikuulize swali moja. Yaani wewe kufanya kazi ya mwezi unalipwa 30,000 unasema mshahara mdogo? Wapo ambao wanafanya kazi wanapata shilingi 100 kwa siku. Na hao wasemaje? Mimi mjomba wako napambana nauza vitumbua ili mradi nipate 100 tu. Na hiyo 100 inanifikisha faida napata 3,000. Ndio tunakuja tunanunua unga tunakula. Sasa mjomba, usiniambie hivyo, usinikatishe tamaa kabisa. Nenda kapambane mjomba. Ushanielewa? Mambo ya kukatishana tamaa hapa yasiwepo. Ingekuwa kukata tamaa ningekata mimi, sio wewe.
Basi mimi nimekuelewa mjomba wangu, kwa kuwa umeongea kwa uchungu, acha mimi nifanye kazi.
Eh, kaza mdogo wangu.
KG on the beat.
Habari za saizi bosi wangu?
Salama tu. What time is it?
Nilikuwa na kazi nyumbani na nikaona nisimwachie mjomba wangu kazi ndogo ndogo, acha nimsaidie. Ndio maana nikachelewa. Ila nakuahidi haitojirudia tena bosi wangu.
Kwa sasa hivi unakuja kazini kwa muda unaotaka wewe. Mimi kwa sababu
Ila bosi, tuongee tuyamalize tu. Eh? Unanifukuza mimi nitaenda.
Hakuna kazi.
Tungeongea tumaliza, tuongee tu bosi wangu.
Hakuna cha kuzungumza. Unaweza kurudi nyumbani.
Mjomba vipi? Huu ndio muda wa kurudi kazini huu?
Kazini nimetoka mapema mjomba. Ninavyokuambia nimefukuzwa kazi.
Umefukuzwa kazi?
Ndio.
Hivi mjomba, nikwambie mara ngapi kwamba hapa mjini maisha ni magumu? Nikwambie mara ngapi uelewe? Ah. Vipi, umekula?
Bado sijala.
Mjomba.
Mambo.
Poa mzima.
Niko poa.
Ah, mimi niko poa ndugu wangu.
Niambie.
Safi tu mzima.
Unaenda wapi na jua kali lote?
Eh, shoga yangu ilijua hili. Nimeliingilia mguu nilikuwa naelekea kwako.
Mhm.
Ndio hivyo ndugu wangu.
Nasikia shoga yangu umepata bwana.
Sio kupata bwana tu. Hadi kutaka kuolewa nataka kuolewa.
Ehe.
Eh, ndio hivyo ndugu wangu.
Na Dula je?
Dula naye katokea wapi? Yaani Dula katokea wapi? Story tunaongelea kuhusu bwana wao wa Masaki, wao wanaongelea mambo ya Dula. Dula wao katokea wapi? Ah, inaoshaanza kunikera.
Mhm.
Ndio hivyo ndugu wangu.
Ehe.
Eh, ndio hivyo nataka kuolewa. Sijui kwenye shughuli utakuja.
Nitakuja shoga yangu, usijali.
Njoo nakukaribisha. Nipo lele lele, sio shida zangu.
Haya basi poa, mimi ngoja niende zangu.
Haya poa ndugu wangu, wewe kaga tu hivyo.
KG on the beat.
Mpenzi wangu
Mpenzi wako nani wewe?
Kidoti,
Jina langu.
kama kuhusu ile swala kupanga, nimekwambia mimi nitajipanga taratibu taratibu. Kwa sasa hivi pesa bado sijaipata. Ila nikipata kila kitu kitakaa sawa.
Kwa hiyo hujui ya?
Mimi sijui chochote.
Wewe nisikilize. Yaani nisikilize. Kwanza mimi sio mtu wako. Ujue hilo. Unalijua hilo kwanza? Unalijua?
Kama nimekosea Kidoti, mpenzi wangu niambie.
Wewe koma wewe.
Hapana.
Yaani wewe koma.
Unajua jinsi gani ninavyokupenda.
Ishi koma.
Mpenzi wangu jamani, kama kuna kosa nimekosea, naomba tu niambie.
Koma. Koma mdogo mdogo. Kwanza mimi sio mpenzi wako. Unaweza kukaa na mimi kweli wewe? Hebu niangalie vizuri, niangalie. Niangalie. Niangalie vizuri. Unaweza kukaa na mimi kweli wewe?
Mimi Kidoti. Ah, yote tungeongea tungemaliza tu. Kama nitakuwa nimekosea, bora uniambie.
Bwana wewe malize na nani babu? Wewe malize na nani? Wewe vipi babu?
Kwa uchenga.
Fanya harakati nyingine zile.
Akatize.
Iyo burondezi burahamba.
Sababu haba lakini sio mnaka hasa mnasasa isanga pa kuamba endi yani kintu ambacho kitashoboka.
Ama ni kawaida kwa sababu kila kitu kina hatua.
Kuna sasa ambaye ndio kama ni kawaida.
Mbona kawaida kusana?
Kawaida kuri wewe sawa, lakini kuito tutamenya wala kitu kawaida.
Hamna, sio kwamba baba uita ajibu linte kwamba kila kitu kuonekana kwamba wewe gusa kawaida. Yaani wakati wundi wagamba kwamba ntego gusa kila mtu amenye kwamba ofisi kintu kingi.
Yaani wambali vishabu shabu hiyo vikiki lazima wambale neza kwanza kuonekana kuwa mahela yaliho.
Abandi tugomba kwibonesha kwamba amahera tuli nayo au ntayo tuyabanye. Kwa sababu hayibonesha abantu bayiza inzira nyinshi. Abantu bandi barora inzira zisi kukuroga ili ya mahera ufe na yene. Sasa ndambaye ntya umuntu anya kagashikaje ndahera kabanye.
Ela kabanye muntu aduza kuja madagala ngati ili muntu wose afisa mahela lazima abonekane gusa mbili yani.
Kweli.
Lazima.
Kwa hiyo kumba ya kwanza kundi mpisa wose sasa lazima umuntu amenye kwa nina mahera.
Yaani mnakuja kuintia. Yaani kwanza ruguru mpaka hasi. Samela kufisa.
Kweli.
Ya.
Basi sawa, tugende kwinaba.
Ko biba leo.
Sasa kwa hiyo ibata tugenda sanga.
Kuma saa 12 Isinza.
Sabini.
Ya.
Isinza.
Eh. Au?
Ibisinza fresh.
Eh.
Kweli?